Jirani, chunga maneno yako. Unakumbuka usemi kwamba hasira hasara? Maneno yamewanyima watu wengi fursa walizostahili. Na wazungumzia wale wanaofungua vinywa vyao wakiwa na hasira. Unapokuwa na furaha, basi unakuwa na siku nzuri sana kupigania ndoto zako. Na si haba ukaitumia vizuri fursa za siku hiyo, kwani inaweza isijirudie tena. Chunga maneno yako ndugu, ili furaha yako usiipoteze kwa vitu vidogo, na huenda yakawa ni maneno yako mwenyewe. Wapo wengi walioingia matatizoni kutokana na maneno yao. Hivyo ni vyema sana ukawa makini na maneno yako. Kwa wasio na kiasi kuyapima wala kuyatafakari maneno yao kabla ya kutoka kinywani, mara nyingi unapata ghasia za hapa na pale zilizowachelewesha kufikia ndoto zao. Viongozi au watendaji waandamizi wana utaratibu wa kuandaa hotuba yenye muktadha wa juu ya kile atakachokwenda kukizungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii inawasaidia kuepuka kuharibu mambo kiasi cha kutokurekebishika. Sasa kwa sisi watu wa kawaida, yani mimi na wewe, huwa tunakosea mara nyingi sana. Yawezekana tulichosema hatujui kama hakikuenda kwa muktadha fulani, ila ikitokea ukafahamu, huwa ni nafasi nzuri ya kurekebisha, ila hali ni wachache sana. Tena kwa kuchelewa hushtuka kuwa walioyasema si mazuri. Mwishowe wengine wakaadhibiwa kwa maneno yao. Mwanafalsafa nguli Plato, Mgiriki huyu, aliwahi kusema, wenye hekima huongea kwa sababu wana kitu cha kusema, lakini wapumbavu huongea kwa sababu wanataka kusema kitu. Ukitaka kusema tu kwa sababu unataka kusema, kama wafanyavyo wapumbavu, utajikuta ukiingia katika matatizo. Unaweza kuibadilisha dunia yako, basi anza kwanza kubadilisha maneno yako kwa kujifunza kwa watu wanaokuzunguka au kusikiliza hotuba na mahojiano yaliyokwisha kufanyika mitandaoni. Maneno ya kinywa chako yanaweza kuwa baraka au laana kwako. Yanaweza kuwa faraja kwa wanaokusikiliza ama maumivu kwao. Wapo watakukutafuta kukusikiliza au wengine kukukwepa kutokana na kauli zako. Jirani, chunga maneno yako.